Mshambuliaji wa kikosi cha Yanga Juma Balinya ametajwa kuwania tuzo ya mchezaji bora. Kivipi ama ni tuzo gani hizo ambazo ametajwa? Karibu sana, ingia kwenye orodha watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kupata taarifa hizi na ripoti mbalimbali kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo kwa urahisi zaidi, basi bonyeza neno subscribe. Baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Voice Kitaa TV ndio sehemu pekee ambayo inakujuza na kupa ripoti mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Juma Balinya, mshambuliaji kutokea kwenye kikosi cha Yanga ambaye alisajiliwa na Wanajangwani kwenye dirisha kubwa la usajili la mwezi Julai, ambao dirisha lilishafungwa, na alifanikiwa kuwa miongoni mwa wachezaji kutokea pale ligi kuu ya nchini Uganda kuweza kutoa kwenye ligi kuu Vodacom Tanzania bara kwa msimu 2019 2020. Kwa takwimu ambazo zilikuwa zikionyesha ama zilizopo kuhusiana na Juma Balinya ni kwamba wakati anaondoka kwenye ligi kuu nchini Uganda ndiye ambaye alikuwa mfungaji bora wa ligi hiyo na aliondoka akiwa amefunga mabao 19 kwenye ligi ilivyokuwa inamalizika. Ndipo Yanga walivutiwa na mchezaji huyo na kuona kwamba anaweza kuwa msaada mkubwa kwenye kikosi cha Yanga na wakafanikiwa kuweza kumnasa mwanandinga huyo ambaye sasa ni mali ya Jangwani kwa mkataba ambao aliweza kuusaini. Sasa imeripotiwa kwamba striker huyo wa kimataifa wa Yanga Juma Balinya ametajwa kuwania nafasi ya mchezaji bora wa mwaka nchini Uganda na chama cha soka nchini humo kinachojulikana kama FUFA. Nyota huyo ambaye nimekwambia ni mwanandinga ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Yanga, alitokea kwenye timu ya Polisi kutokea pale nchini Uganda na ni miongoni mwa wachezaji vipenzi kwa mashabiki wa Yanga, licha ya kwamba hadi sasa bado hajaonyesha cheche ama makali yake kama ambavyo alikuwa akisifiwa kwenye kupachika mabao. Taarifa zinaelezwa kuwa Balinya ameingia katika nafasi tano za juu sambamba na nyota wengine akiwemo Alani Okello, Dennis Onyango, Timothy Awene pamoja na Patrick Kadu ambao wameweza kuingia wote kwa pamoja. Pia Balinya kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameomba mashabiki wake kuweza kumpigia kura ili aweze kushinda kinyang'anyiro hicho. Ameandika hivi: nichukue nafasi hii kuwaomba mashabiki kunipigia kura ili niweze kushinda kwenye nafasi hii muhimu kwangu. Amesisitiza hivyo Juma Balinya. Balinya ambaye alisaidia Yanga kwenye kuvuka hatua ya michuano ya ligi ya mabingwa pale nchini Botswana walipocheza na Township Rollers, ambaye ndiye aliyekuwa mpachikaji wa bao pekee la Yanga, ambaye alipiga mpira wa faulo ambao ulizama kimiani na kumshinda kabisa golikipa wa Township Rollers. Kwa hiyo kama Juma Balinya atashinda tuzo hiyo, basi atakuwa ni mchezaji mwingine ambaye baada ya kutoka kwenye kikosi cha Yanga ametajwa kuweza kuwania tuzo nchini kwao, ukimtoa Farouk Shikalo ambaye alinyakua tuzo ya mchezaji bora kwa magolikipa ama golikipa bora wa msimu kutokea pale ligi kuu ya nchini Kenya juzi hapa, miezi kadhaa hivi kama mwezi mmoja hivi uliopita aliweza kuitwaa tuzo hiyo. Kwa hiyo Juma Balinya kama atatoa tuzo ya mchezaji bora kutokea nchini Uganda, atakuwa ni mchezaji wa pili kutokea kwenye kikosi cha Yanga kuweza kupata tuzo. Kwa hiyo kila laheri kwa Juma Balinya, lakini pia mashabiki na wapenzi mnaomba kuweza kumpigia kura za wingi sana Juma Balinya ili aweze kuitoa tuzo hiyo ama aweze kuichukua tuzo hiyo ya mchezaji bora kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia Juma_Balinya halafu 18. Ukipitia kwenye kurasa huo wa Instagram basi utakutana na namna ambavyo unaweza kumpigia kura ili Juma Balinya aweze kuibuka miongoni mwa wachezaji ama mchezaji ambaye anaweza kuitwaa tuzo hiyo. Maelekezo mengine ama taarifa nyingine na ripoti nyingine zitakapofika, basi nitahakikisha kwamba Na kuletea hapa kupitia Voice Kitaa TV ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini anachotakiwa kufahamu ni kwa sasa Juma Balinya anaomba kupigiwa kura kwa kuwania tuzo ya mchezaji bora wa Uganda ambazo zitafanyika. Nafikiri taarifa zitakavyotolewa basi nitakwambia ni lini. Kwa miongoni mwa watu ambao watafikiwa nazo kwa kusubscribe, baada ya hapo unakuwa na nafasi ya kuweza kumkaribisha mtu mwingine pia kuweza kumwambia hapa ndo sehemu pekee ambayo anaweza kufahamu taarifa mbalimbali za hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Maoni yako ni yapi? Yaandike, halafu mimi nitapitia kama ambavyo anafanya Brenda Gwembe kupitia hapo Voice Kitaa TV na watu wengi wengi ambao wanaendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV, akiwemo Maonyesho, Ismaili Bonta, Lee na wengine wengi. Nikutakia wakati mwema.